Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jimbo na viongozi wote wa meza kuu, nikitambua uwepo wa katibu, uwepo wa maafisa makao makuu, uwepo wa mwenyekiti wetu wa mkoa, lakini pia CHAUMMA sisi hatuna shida, na tumetangaza mara kadhaa kwamba tunatamani tuwe daraja la kuunganisha vyama vyote. Kwa hiyo uwepo wa wenzetu kutoka Chadema sisi hautupi unyonge, labda unyonge mtapeana huko kwenu, sijui mtalalaje leo, lakini sisi hatuna unyonge, hatuna hiana, hatuna ugomvi na yeyote, hatuna chuki na yeyote. Sisi mapenzi yetu na hasira zetu zinaonekana pale Watanzania wanapoguswa, kuonewa haki zao, kunyimwa haki zao, kucheleweshewa maendeleo yao. Kwa hiyo sisi hatuna ugomvi na nyinyi, karibuni, na tumepokea salamu zenu na tunawashukuru sana, na mwambie wenzenu huko, sisi tunasonga mbele na hatuna kinyongo. Na hata wao wakitaka kuja kwenye vikao vyetu na mikutano yetu, ili mradi watayasema tunayoyasema ya kuwaunga mkono wa Tanzania na kuwahamasisha na kuwaandaa kwenda kushiriki uchaguzi mkuu, hiyo hakuna shida. Karibuni wakati wowote. Ndugu zangu wa Kinondoni, nina mambo mawili au matatu na kwa haraka haraka kidogo. La kwanza, kuwapongeza kwa kukamilisha safu ya uongozi kwenye jimbo na kwenye kata zote. Ninawapongeza sana. Uongozi uliokabidhiwa ninaamini si wa majina wala sio wa kushikilia vyeo. Ni uongozi unaokwenda wajibu mpana tulionao mbele yetu, kwanza wa kukiandaa chama kwa ajili ya uchaguzi mkuu, lakini pili kuhakikisha chama kinashinda kwenye uchaguzi mkuu. Wanaoweza kukishindisha ni nyie. Nyie leo jeshi rasmi la mstari wa mbele la kupigania ushindi wa chama chetu katika jimbo la Kinondoni. Nyie leo mnabeba wajibu mkubwa wakiwa Watanzania wanaoishi Kinondoni wanaotamani mabadiliko. Wajibu mkubwa mnaobeba leo kwa niaba ya wanaoishi Kinondoni wanaotamani kuwaona maendeleo. Kinondoni haiwezi kuendelea kuwa hivi ilivyo leo. Kinondoni sio jimbo linalopaswa kufanyiwa utani, sio jimbo linalopaswa kupewa chombeza, sio jimbo linalopaswa kupewa pipi. Kinondoni inahitaji ubaba, Kinondoni inahitaji maendeleo, Kinondoni inahitaji kushibishwa maendeleo. Leo tumekosa madiwani wanaendana na haja, umuhimu na mahitaji ya jimbo la Kinondoni. Tunahitaji kuona mbunge anayebeba taswira ya watu wa Kinondoni, anayebeba haja na umuhimu wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Kinondoni. Kazi hiyo mmeibeba leo, kazi hiyo mnayo viongozi wa kata zote 10 za jimbo la Kinondoni. Tunaamini baada ya leo mtakwenda kuongeza kasi katika maandalizi ya chama chetu katika uchaguzi mkuu. Ninaamini baada ya leo kazi zilikuwa tunakwenda kwa kasi ya asilimia 40-50, sasa zitakwenda kwenye kasi ya asilimia 140, 160, 180, na ikiwezekana tutoke kwenye kisinia kile, kwa sababu muda uliobakia ni mdogo. Nendeni mkajipange chama kwa ajili ya ushindi wa jimbo la Kinondoni. Dhamira yetu kama chama cha CHAUMMA ni kurudisha heshima ya jiji la Dar es Salaam. Majimbo yote 11 ya jiji la Dar es Salaam lazima tukarudishe heshima ya kuwa na wabunge wanaojitambua, wabunge ambao wanatambua maendeleo yao, ya kuwa mbunge anayesimama ni mbunge anayesimamia maslahi yote ya nchi.
Tunakwenda kurudisha hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Tutoe wabunge wote tena 12, najua sasa ni 12, sio tena 10, ya maongozo mawili, si ndio? Jimbo la Kivule na jimbo la Banana kule mkoa wa mikoa mawili. Kwa hiyo lazima turudishe heshima hii, lazima twende tukazungumza na watu wa Dar es Salaam, tuwapatie madiwani wanaobeba taswira ya Dar es Salaam, tuwapatie wabunge wanaobeba taswira ya Dar es Salaam. Ninawaomba sana tena sana, Kinondoni msituangushe kwenye dhamira yetu ya CHAUMMA ya kurejesha heshima na hadhi ya kisiasa ya jiji la Dar es Salaam. Nyoyeni kuzatikie mbele, harakati zisipoe kwenu. Na bahati nzuri ama mbaya, ukizungumza nchi unazungumza Dar es Salaam, na ukizungumza Dar es Salaam unaizungumzia Kinondoni. Mkilala Kinondoni mtawalaza na wengine, mkilala Kinondoni mtawarudisha nyuma na wengine. Kinondoni lazima tukae, tusimame imara, tuongoze mapambano haya, tuongoze harakati hizi, tuachane na Chama cha Mapinduzi, tuwapelekee watu wa Dar es Salaam wabunge wanaowataka, madiwani wanaowataka, na tunaamini CHAUMMA tunaweza kuendelea kazi hiyo na tukaifanikisha na tukarudisha heshima ya uongozi katika jiji la Dar es Salaam. Hakuna kazi itakayoacha Dar es Salaam. Tutasimamisha madiwani kwenye kata zote za jiji la Dar es Salaam. Hakuna jimbo litakaloacha Dar es Salaam. Tutasimamisha wagombea kwenye majimbo yote ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu tunaamini tunahitaji kurudisha heshima na hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Lakini hiyo haituondolei imani yetu na dhamira tuliyonayo ya kuunganisha nguvu zetu na wenzetu. Tukiona wenzetu kuna mahala wanaeleweka, wanasomeka, tuko tayari kukaa chini na kuzungumza. Lengo letu ni kuhakikisha halmashauri za jiji la Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam linarudi kwenye mikono ya upinzani, kwa sababu hadhi ya Dar es Salaam inapelekwa na madiwani wa Chama cha Mapinduzi, inapelekwa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nimesema sio watu wa kutoa vitu. Leo kuna madiwani wa CCM wanaocheza na akili zetu. Leo kuna wabunge wa CCM wanaocheza na akili zetu, kwamba wakiona tumechoka wewe tukacheze mpira, wakiona tumechoka wanatugaia shilingi 2000 2000. Dar es Salaam tunaweza tukaongoza hii. Vijana wa Dar es Salaam wakachakarika, wakawa na nguvu za kiuchumi, wakajitegemea, wakalisha familia zao bila kuwa machawa wa madiwani, bila kuwa machawa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Wanatugeuza machawa kwa sababu wanashindwa kutengenezea misingi madhubuti. Tuko Dar es Salaam na bado tunakuwa na njaa. Tuko Dar es Salaam tunakosaje mifumo madhubuti ya kiuchumi ya watu wa Dar es Salaam tukajisimamia. Nini tunakikosa Dar es Salaam? Nini tunakikosa Dar es Salaam? Nini? Kitu gani tunakikosa Dar es Salaam leo? Tunachokikosa ni akili ya kuhakikisha kwamba watu wa Dar es Salaam wanaishi kwa kujitegemea na sio kuwa machawa wa CCM na sio kuwa machawa wa CCM. Tunachokikosa ni utashi na utayari. Madiwani wa CCM wanajua leo kuwatengenezea njia madhubuti, misingi madhubuti, vijana wa Dar es Salaam mkawa na nguvu za kiuchumi mkajitegemea, wanajua hawana uwezo wa kuongoza kwa sababu hawana akili hizo. Wabunge wa CCM wa Dar es Salaam wanajua wakiwekea kwenye kutengeneza misingi madhubuti ya watu wa Dar es Salaam mkaishi vile ambavyo Dar es Salaam Mungu anataka uishi, wanajua mtajeruka, hawawezi kuongoza kwa sababu hawana akili kubwa ya kuongoza watu wanaojitambua. Akili zao walizonazo ni za kuongoza watu ambao ni machawa, watu ambao wameomba, watu ambao walio njaa, sio watu wanaojitambua kujisimama wakajua ninaishaje familia yangu, ninaisimamiaje familia yangu na ninaitumikia vipi taifa langu. Tunahitaji kurudisha heshima na hadhi ya Dar es Salaam, heshima na hadhi ya watu wa Dar es Salaam. Tusikubali kuendelea kuishi kiuchawa uchawa.
Tusikubali kuwa machawa kwa sababu ya njaa zetu. Wanaotusababishia njaa, hatuna sababu za kuwachekea, hatuna sababu za kuwafukuza. Tuna sababu za kusimama kwenye vitabu na kuambia tumechoka kuwa machawa, tutachagua vijana watakaotutengenezea misingi ya kulinda heshima zetu. Tutachagua wabunge watakaotutengenezea misingi ya kulinda heshima zetu. Dar es Salaam inawezekana. Dar es Salaam inawezekana. Na waomba watu wa Kinondoni, twendeni tukae sehemu ya vuguvugu kubwa ya kurudisha hadhi ya Dar es Salaam ambayo chama chetu inakusudia kupitia uchaguzi mkuu ujao. Ninawaomba sana, msikate tamaa, msikubali yeyote kuwadanganya kwamba eti tulale siku ya uchaguzi. Mwenyekiti pale ametumia aya inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu hata tukimaliza kusali anasema malizeni ibada, anasema mkimaliza ibada mkalale. Tukafanya nini? Tukatafute. Mungu anajua namna ya kumlipa anayetoka jasho, sio anayelala nyumbani alafu anasema yuko Mungu atamshushia yeye kwenye gari. CHAUMMA tumechagua kupambana na Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunajua tuna imani. Mungu anajua siku aliyoiandika tuamke nchi hii, sisi hatutoe sheria, lakini nchi hiyo, historia hiyo haiwezi kuandika tukiwa tumelala, tukiwa tumekaa kwenye Twitter, tukiwa tumekaa Telegram, tumekaa kwenye Instagram. Atashushia nchi hiyo tukiwa kwenye jangwa la matangazo. Kesho ikitutoka, gari zikiandika, tukipiga na
Tumechagua kwa sababu ni watu tunaogopa imani.
Tumechagua kwa sababu tunajua imani huzaa imani. Tumechagua kwa sababu tunajua imani husogeza huruma. Tumechagua imani humjenga mtu humnyanyua mtu. Tumechagua kwa sababu Mungu anataka tuwe watu wa kupambana. Tumetoka kwenye mikutano, nilikuwa ninawaambia watu kwenye mikutano hivi, aliyetuumba akatupa uhai, tunatembea, tunacheka, tunasema, tunazungumza, tunajitamba, yeye ndiye aliyetupa nguvu hizo, yeye ndiye aliyetupa uwezo huo, yeye ndiye aliyetupa kila aina ya talanta. Ili alishindwaje wakati anapotuumba anatuambia, akasema kwenye dini yote mtakuwa Waislamu? Alishindwaje? Au wakati anaumba dunia akasema watakaokuja duniani wote watakuwa Wakristo. Alishindwaje Mungu? Kwamba wote hawawezi, ashinde kuifanya dunia hii kwamba tusipigane, Uislamu usipiganiwe, Ukristo usipiganiwe, pia kwamba tunaumba dunia na vilivyomo na vilivyomo ni pamoja na Uislamu, kwamba wote mtakuwa Waislamu tu na vilivyomo pamoja na Ukristo, kwamba wote mtakuwa Kristo. Kwa nini Kristo amepiganiwa? Kwa nini damu ilipomwagika Kristo ukasimama? Kwa nini watu wameachwa mayatima kwa sababu ya Kristo? Yesu Kristo kwa nini alisulubiwa msalabani? Kwa imani zetu, akabeba dhambi zetu. Kwa nini Mungu angeepusha ile damu ya Yesu isimwagike, Kristo ukajengeka? Waislamu, Mtume Muhammad kwa nini alipigana? Watu wameacha mayatima, watu wameacha wajane, masahaba walikuwa na utajiri, wengine wakafilisika kwa sababu ya kujenga Uislamu. Kama imani za Mungu, Ukristo ulipiganiwa kwa jasho na damu. Kama imani ya Mungu, Uislamu ulipiganiwa kwa jasho na damu. Na sisi tutaipigania kwa jasho na damu bila kuchoka mpaka siku Mungu atakapotuambia siku. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Kama ni Mungu huyu anayetuuliza, mkimaliza kusali nendeni mkatafute, akakwambia mkimaliza kusali mkalale, na sisi tutaitafuta haki yetu ya kujiongoza, ya kujitawala nje ya Chama cha Mapinduzi bila ya kuchoka, iwe usiku, iwe mchana, iwe jua, iwe mvua. Kama ni vitabu vitakatifu vilipiganiwa vikajengwa, na kitabu cha katiba na kitabu cha sheria za nchi hii tutapigania kwa Kinondoni. Maana kuna jimbo la kila Kinondoni. Na kuna watu wamenijipigika hapa. Watu wamenijipigika hapa. Eti hao unajua yeye hayupo tu, hayupo huku. Oh, ngoja sasa. Si waandishi hao mimi nitangaze mimi jimbo la Kinondoni. Mimi nasema twende kwenye kura za hapa. Hapa. Lakini nina imani kubwa sana na Moza. Nina imani kubwa sana na Moza. Mengi yamezungumzwa kuhusu Moza. Lakini kwa maisha kuna kitu kinaitwa determination. Naomba tujue kweli. Kwa maisha kuna kitu kinaitwa determination. Dhamira yako, determination ni dhamira ulionayo ya ndani kabisa. Mafanikio ya maisha yetu yanatokana na kiwango cha determination, dhamira tulizokuwa nazo za ndani kabisa. Kama dhamira yako kiwango chake ni kidogo, hufanikiwi. Kama kiwango cha dhamira yako ni kikubwa, hutochoka, utapambana, utapambana, utapambana kufikia unachokitaka. Dhamira. Moza ana hiyo dhamira. Sijajua kuna watu wenyewe wangapi, sijajua, lakini Moza ana hiyo dhamira. Na wengine watakaojitokeza nao tutawapima kwa dhamira zao. Hatufungi milango, anayetaka atianie, lakini kila mmoja tutampima kwa dhamira yake, uwezo wake, utayari wake na uthubutu wake. Kwa hiyo nina imani naye, nina imani naye kwa sasa, nina imani naye. Akitokea mwingine na yeye nitampima, si ndio? Na yeye nitampima, lakini mpaka sasa sijasikia mwingine Kinondoni, na mimi kwa hiyo sina shaka yoyote. Ana uwezo wa kuwa mbunge wa Kinondoni na ana uwezo wa kuwasilisha haiba ya Kinondoni. Najua washikaji hivi, washikaji kweli, unajua wakati mwingine jamani, kuna mbunge wa Kinondoni ndugu yangu, hata kumsimamisha kupiga naye selfie unaogopa kweli. Kuna mbunge ambaye anaweza kupiga selfie na unaona watu kuweka kwenye status, si ndio? Sasa mbunge picha imetoka hata kuweka kwenye status na wewe unaweza wapi jamani? Una mbunge kidogo kwa nyumbani kidogo kaleta kasikasi kidogo, si ndio? Wewe wakati unaingia ukiangalia mbunge unasema ah, mbunge wangu mashallah, na unashinda, si ndio? Mimi ninaamini anaweza akawakilisha haiba zetu watu wa Kinondoni. Twendeni tukajenge chama, twendeni tukajipange kwa ajili ya uchaguzi. Najua maandalizi ya kujipanga yamekwishaanza muda mrefu. Twendeni tukayaendeleze kama nilivyowaambia. Kama kasi ilikuwa ni spidi 50, tukaongeze sasa hiyo spidi ya 100, 120, hata kama ni kukopa tukope. Twendeni tukashinde. Sisi tumejipanga vizuri, chama chetu tumejipanga vizuri. Nataka niwaambie, tembeeni kifua mbele Dar es Salaam, tembeeni kifua mbele Kinondoni. CHAUMMA ni mpango na ni mpango uliokamilika na tunajenga kwa kishindo. Tembeeni mkijiamini, wala msiogope. Msitishe huko. Wamepiga kelele, wao ndio wanarudi kuongeza kasi, si ndio? Si ndio? Msiogope kunena maneno, msiogope kutisha, tembeeni kifua mbele. Chama chenu sasa ni kikubwa na chama chenu tuko tayari kushiriki uchaguzi na kushinda. Ninawatakia kila la heri, Mungu awabariki sana. Lakini leo ni basi ni basi, hii ni basi tu wewe, si ndio? Hii leo ni basi hii. Si tunajua kwa Kinondoni basi, si tunajua ile tara ile. Hapo unajua siku hizi huko nako bara wanaharibu sana tara bwana. Najua tara. Tara hakuna kupigana. Watu wanapigana huko kwenye mambo tara. Tara hakuna kurushiana ngumi. Ngumi ya tara ni noti. Unampiga mwenzako kwa pesa. Unampiga tu, ndio ngumi za tara hizo. Sio tena kwenye tara unapiga ngumi. Sasa tara CHAUMMA. Sasa tara kuna kitu kinaitwa bashla. Ule muziki unaopigwa leo wakati vyombo vinatayarishwa tayarishwa vile vimeshawekwa Kaeni tu basi, tutulie jamani. Tutulie tu hapo, hamna shida. Sawa ndugu zangu? Tulia tu. Kama mtu anatamani kuingia mwacheni. Wacheni watu waingie wakae watulie. Sasa nimalizie. Kwa hiyo basi, si ndio? Kwa hiyo mtu wa wakati tunasubiri tano mwenyewe ianze. Tumepigwa kigongo, ala zile zinapigwa pigwa. Sasa tatizo la basi, ukiwa unaingia na kusikiliza basi na kichwa chepesi, basi utakulaza, utasinzia. Ukiamka watu wamesha ondoa kombo, unaona mtoto tunapatia maspika. Utapiga sasa. Wewe moja nahitaji kuona muziki kamili wa Kinondoni. Nahitaji kuona muziki kamili wa Kinondoni. Tutume salamu kwa madiwani wa CCM, tutume salamu kwa mbunge wa CCM, na tutume salamu kwa Chama cha Mapinduzi kwamba CHAUMMA Kinondoni tupo na tumekamilika na tuko tayari kwa ajili ya mapambano. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, ninawatakia kila la heri. Aluta continue.